Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika katika kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Mali, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 4 na ni mchezo wa marejeano kwa Yanga Sports Club dhidi ya Real Bamako, na mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Mkapa Lupaso hapa majira ya saa 1 usiku tarehe 8 mwezi Machi 2023. Tunaona kuelekea katika mchezo huu tayari Real Bamako wameweza kuwasili nchini Tanzania, tayari wameshajiandaa kwa ajili ya mchezo huu, huku Yanga nao pia wameweza kujiandaa safi na murwa kwa ajili ya mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi D ambapo ndipo anapotokea Yanga na Real Bamako. Basi klabu ya soka ya Yanga wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi tatu, wameshinda mechi moja, wamedraw mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 4 na yeye kuruhusu mabao 4. Yanga ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi hili D. Lakini Real Bamako ambao wanakwenda kukutana na Yanga wanaburuza mkia, yani wako nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi tatu, hajashinda mechi hata moja, amepoteza mechi moja na kutoa sare michezo miwili, kwa maana kwamba Real Bamako ana pointi 2, naye pia ana nafasi ya kuweza kufuzu katika kundi hili D ambalo wanatokea TP Mazembe, Monastir, Yanga pamoja na Real Bamako. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara moja, na mara moja hiyo ni mchezo wa mzunguko wa kwanza raundi ya tatu katika hili kundi D, na mchezo huu ulichezwa kule Real Bamako Mali, na klabu ya soka Yanga iliweza kutoa sare ya bao 1-1, na bao la Yanga lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunaona timu hizi zimekutana mara moja na mchezo huo uliweza kuisha kwa sare. Kwa hiyo Yanga kwa sasa anarudi katika dimba lake la Mkapa, dimba la Mawindoni, ambapo tayari ashacheza mchezo mmoja dhidi ya TP Englebert Mazembe na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club Young Africa itaweza kufuzu na kuifunga klabu ya soka ya Real Bamako, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Comment hapo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako hili. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako kupitia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwakosa katika mchezo huu dhidi ya Real Bamako. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana kwa kuwa na majeraha ni golikipa namba 2 Abu Twalib Msheli ambaye tunaona alifanyiwa operation ya goti, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni mchezaji Mamadou Doumbia. Huyu ni beki wa kati ambaye alisajiliwa, lakini za ndani kabisa ni kwamba beki huyu anataka kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga kwa kile ambacho anakidai kwamba haridhishwi na maisha ndani ya kikosi cha Yanga, hana furaha. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa kuwa na majeraha ni Bernard Morrison ambaye naye pia anauguza majeraha ya nyonga, lakini ameanza mazoezi mdogo mdogo, lakini bado hajawa fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Na mchezaji mwingine ambaye atakosekana kwa kutokana na matatizo ya kimkataba, mgogoro wa kimkataba ni Faisal Salumu almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo tunaona mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana kutokana na swala la kuwa na mgogoro wa kimkataba na klabu ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy atakwenda kukosekana kwa sababu ya kufiwa na mwanae anaofahamika kwa jina la Faisal Salumu Abubakari. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia ya Yanga, nenda eneo la comment kampe pole Sure Boy kwa kumpoteza mwanae kipenzi. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watakosekana dhidi ya Real Bamako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.